Yake yeye anachekesha tu.
His job is just
Unaona mtoto naye anaanza kuwa kama Mr. Bean.
teasing you. Find the child begins to be like Mr. Bean.
Huyu ni nani?
Who is this?
Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin.
Unakuta katoto kako na kaanza kutembea kama Charlie.
You find the child begin to walk like Charlie.
Huyu ni nani?
Who is this?
Humfahamu?
Don't you know?
Ni mpiga muziki au msanii maarufu wa muziki wa duniani.
A musician or of the music in the world.
Mbona ananengua? Ni design ya kucheza.
Why is he dancing? This is the design of dance.
Unaona nako kameanza design.
You find the child begin to do.
Msingi uko kwako wa mtoto wako.
The foundation of your child is to you.
Amen.
Lazima umwekee mbele yake vitu ambavyo akiuliza maswali una majibu mazuri.
You must put in front of her, you have good answers.
Mbona mnanilaza na kitabu hiki?
This is the book.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Mungu ndio nani?
Who is God?
Useme utamjua kanisani. Wewe lazima umjue Mungu.
You know God at church. You must know God first.
Wewe lazima umjue Mungu.
You must know God.
Na umwambie huyu ndio Mungu wetu.
And tell you, this is our God.
Ukienda vijijini, mtoto anaamka anakuta mawe ya ibada.
If you go to the villages, the child wakes up. You find the stones of worship.
Kanaanza kupata akili, kanauliza hiki kijumba ni nini?
They begin to find it. Say, what is this?
Ndio miungu.
These are gods.
Na hii ilizi inakulinda, inakaa kichwani mwake.
And this charm protects you. It stays in your head.
Anaanza kuwaza ilizi na akili yake inakuwa hapo.
You begin to think of charm. And the effect becomes there.
Imani yako, anaanza kuweka imani kwenye hicho kitu, kwa sababu ndio amekuwa amekikuta.
He began to put his faith on that thing. Because he growing up and found it.
Wewe unamkuza na nini?
What are you growing your child with?
Sikiliza, mtoto wako akizaliwa, anza kumshughulikia cheti cha kuzaliwa.
Listen. When your child is born, start to deal with that. The birth certificate.
Na ile wakati unamshughulikia cheti cha kuzaliwa, umeshamnunulia Biblia yake.
While you are dealing with the birth certificate, you've already bought her Bible, her own Bible or his own Bible, not yours.
Biblia yake sio yenu. Yeye akiamka Biblia anakuta wewe ndio unaishikaga. Anajua nini ya wakubwa,
He knows that this is for elders.
haya ni ya watu wazima.
These are for the great people, the old people.
Hata kama ataifunua ichane katika utoto wake, lakini anayo.
Even if you open it and it, but he has it.
Mweke hapo.
Put it there.
Hiyo moja ya kitu chake.
To be one of our things.
Unafikiri kwa nini watoto wengi wakikua kazi yake anawaza magari tu?
Think why many children, when they grow up, they just think of cars.
Anawaza kuendesha tu nini?
They think of driving cars.
Magari. Haleluya.
Hallelujah.
Anatamani, kwa sababu ndio vitu ambavyo na wewe unaviwaza sana, unamuongelea sana, unamuonyesha sana picha za magari.
Because though they are the things that you think of them a lot. You talk to, you show him or her the images of cars.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.